Siku ya pili ya uokoaji baada ya lori kusombwa na mafuriko mtoni Muswii katika eneo la Sultan, kaunti ya Makueni. Miili minne zaidi imeopolewa. Samuel Nzomo, mlinzi katika taasisi ya KIE Sultan, ni miongoni mwa walionusurika kifo, lakini mlinzi mwenzake aliyekuwa katika lori hilo alikufa maji.
Kiupande wangu nikatumbukizwa chini, na nilikuwa nasikia huko chini kwa maji kitu kinanigusa, sijui ni mtu alikuwa anajiokolea, na mimi nikajiokolea kwa kuoka, nikatoka nikaenda kushikilia mti.
Sawa na Muteti Musyoki ambaye amempoteza dada yake katika tukio hilo.
Sangu anaitwa Joyce Mbithe, alikuwa ametoka Nairobi sokoni on Thursday. Alilala hapa Sultan hiyo siku, tukaongea saa 4 asubuhi jana. Saa 8 ndio nisikia mambo hiyo lori ilianguka pale kwa Mwatineni. Alafu kutoka hapo nikapiga simu, hakuwa anashika simu.
Ya Securicor. Ndio nikaamka nikiwa hapo kwa mlima naona mto, kamwambia naona umefungiwa na mto. Kaniambia ndio. Kamwambia usivuke. Ilikuwa saa 6. Tukakaa, nikaenda kwa shamba kutafutia ng'ombe. Niliporudi, nikiwa huko kwa shamba nikasikia nduru. Nikiingia nyumbani ndio nikachukua simu nimpigie nimuulize, kwani kuna mtu amepelekwa na maji? Simu ikawa mteja.
Wengi wa waliokufa maji hapa wakiwa ni wafanyabiashara waliokuwa wakielekea katika soko la Kasikeu kwa siku ya soko. Sasa idadi ya walioaga dunia imefika 9 huku wengine 10 wakiwa hawajulikani waliko. Hii ni kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Makueni Lucy Mulili.
Tunahuzunika kwa sababu tunaelewa kuna watu karibu 10 hapo hawajulikani waliko. Tunaendelea kutoa wito ya kwamba watu wetu tafadhali tuwe waangalifu zaidi. Maji ni mazuri, lakini maji pia imekuwa ni hatari kubwa kwa maisha ya watu wetu.
Hayo yakijiri, watu 4 wamekufa maji baada ya gari lao kusombwa na mafuriko katika mto Manyanzani siku ya kuamkia leo. Miili ya watatu wakiwemo mke na mumewe imeopolewa huku shughuli za kusaka mwili wa 4 zikiendelea.
Tulikuja hapa asubuhi kumtafuta na bado hatujampata. Tumekuwa tukitembea kwa mto, tunaenda chini, tunapanda juu.
Sisi wote kutoka kwa Kavoo, kwa Katheke, Kimutwa na Mbembani, Mang'olo, watu wote, ili tutafute huyu kijana. Kijana nafikiri aliponyoka kutoka kwa gari akiwa peke yake, wale wengine walikufia pale, lakini wakatolewa kwa gari. Lakini huyu ndiye alipelekwa peke yake, nguo zake tumepata, viatu imepatikana, kitambulisho imepatikana na still hatumuoni.
Na katika kaunti ya Kilifi, mto Sabaki umevunja kingo zake na kusababisha mafuriko katika mashamba na makazi ya wenyeji. Wenyeji wanahofia kuzuka kwa mlipuko wa magonjwa.
Na katika eneo zima vijiji karibu 11 vyote vimeweza kusombwa na mafuriko, hasa maeneo ambayo wananchi wanalima chakula.
Kuna mashamba ambayo ilikuwa na chakula ambayo ilikuwa tayari kuvunwa na kuliwa. Hizo chakula zote kama ni mahindi, ni maboga, yote yameweza kusafirishwa ama yamebebwa na kupelekwa sehemu za kule baharini.
Gavana Gideon Mung'aro hata hivyo ameahidi kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zilizoko.
Kila familia zile zote ambazo zimezungukwa na maji tumepata dau tunatumia kupeleka chakula. Wale ambao maybe tunapata huko wana shida tunawatoa. Kama pengine kuna mgonjwa ama nini. Kwa sasa vile vijiji ambavyo vimezingirwa na maji hatujapata tatizo lingine la dharura, lakini tuko na watu wetu wako alert kila mahali.
Kufikia sasa watu wasiozidi 80 wameangamia kutokana na mafuriko huku zaidi ya familia 20,000 zikisalia bila makazi. Electin Odera, K24 TV.